Mimi napenda nikupongeze sana. Ulichokiandika sio tu, it's not good for your own reflection. It inspires others. It inspires others on what it takes to succeed. Humu ndani kuna kitu anaita polepole. Alipanda mlima Kilimanjaro. Kama anavyosema Mzee Shirima anapenda kuonyesha kitu ambacho hajafanikiwa zaidi. Pole pole alipanda mlima Kilimanjaro. Anasema walikuwa wanaenda mbio mbio hawakumaliza. General Sarakikya amepanda sijui mara 40 na ngapi mlima Kilimanjaro. Akasema alichojifunza hata kupanda mlima ni pole pole, you build up step by step by step by step. You don't expect to succeed immediately. Kitabu kama hiki ni funzo zuri. Na mimi nadhani maktaba zetu zinahitaji vitabu kama hivi, sio jamani? Tunahitaji vitabu kama hivi na viko vingi ambavyo vimeanza kuandikwa. Mkapa ameandika, Mwinyi ameandika, Rais Mheshimiwa Kikwete nadhani anaandika cha kwake. We need to stock them in our libraries. Kwa hiyo na hiki nitajitahidi tukiingize kwenye library za serikali, vijana wasome, waelewe, wajifunze hata ile polepole kwamba usijaribu, usidhani utashinda siku moja.
Na kilichonisukuma ni msukumo wa rafiki zangu kwamba andika kitabu. Kisa wangi waliuliza kwa nini andike kitabu, wananiambia una hadithi nzuri kwa ajili ya shirika la ndege la Precision. Sio kitu cha kawaida, hata sio hapa Tanzania tu, dunia nzima. Sio rahisi mtu kuanzisha kitu tangu mwanzo kabisa, halafu tena kinakuwa kikubwa kiasi shirika la ndege na limekaa miaka mingi, sio kawaida. Kwa hiyo lakini yule binti yangu aliyezungumza pale ndio alinisukuma ya mwisho kabisa, kwa sababu yeye hakungojea, alienda kuleta mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo sikuweza kukataa tena, nikaanza kueleza vijana na watu wengi kwamba kwanza usitafute kuanza juu juu. Unao vijana wa siku hizi unataka kuanza kwenye hype juu kabisa kabisa, kwa sababu wana uwezo, inawapelekea hata kuiba, lakini hiyo haifiki mahali. Maana ukianza juu kuna mahali pengi pa kuteremka chini na kuanguka, lakini ukianza hapo chini ukapanda polepole hakuna mahali pa kuangukia, maana umeshaanza chini. Kwa hiyo ukienda polepole na kwa uangalifu na kwa makini utashinda hicho unachotaka kushinda.
Kwa kifupi, kitabu hiki kina mafunzo mengi kwa vijana. Kitabu hiki kinawafundisha vijana kwanza kuwa na uthubutu wa kufanya kile ambacho wanaona wanapenda kukifanya. Lakini pia kinawafundisha vijana kuwa na uvumilivu, kwa sababu kitabu hiki cha Mzee Michael Shirima kinaonyesha changamoto nyingi, lakini aliweza kukabiliana nazo na akaweza kusimama. Kwa hiyo uvumilivu ni jambo muhimu, lakini vile vile kinatupa fundisho la kuthamini ile marafiki ambao wanaweza katujenga, kwamba marafiki ukisoma katika hiki kitabu ni mtaji ambao unaweza mkapeana ushauri. Kwa hiyo urafiki wa vijana uwe ni katika kujengana, wasio na urafiki wa kufanya vile vitu ambavyo havina tija. Lakini vile vile kitabu hiki kinaendelea kutufanya tuwasii wazee wetu ambao ni tunu katika taifa hili kuandika vitabu, hasa vitabu vinavyoelezea maisha ya wazee wetu na changamoto wanazozipitia. Pia ni sehemu ya kurithishana historia ya nchi yetu. Wapo watu ambao ni wazee na wameshiriki katika kuijenga taifa letu, kulifikisha hapa lilipofikia. Nilikuwa namtania mzee wangu General Sarakikya ambaye naye alikuwa katika hafla hii. Ni mzee ambaye ana mchango mkubwa katika taifa, na tunao wazee wengi ambao wamefanya mambo mengi na mazuri katika taifa letu, kwamba wakiandika vitabu kwanza inajenga hamasa kwa vijana kuona kwamba kumbe mtu alikuwa katika maisha ya kawaida, lakini kutokana na juhudi zake, kutokana na kujituma kwake akaweza kufika mahali ambapo alifika. Lakini pia tunadumisha historia ya nchi yetu kwa sababu ni historia muhimu. Hawa wazee wakiondoka, kama wajaandika kumbukumbu za maisha yao, baadaye hata historia yao inaweza ikapotea, na tungependa tuendelee kuwa na hazina kwa kukumbuka na kusimama kupitia kwa wazee wetu ambao wamefanya kazi nzuri ya kulipambania taifa letu.
Kumi daima damta,
Azam TV, burudani kwa wote.